Basi napenda kukusalimu wewe ambaye unayenitazama. Majina yangu ni Reverend Ayub Njuguna Thiong'o kutoka maeneo ya Maraigushu LCA, na nina ujumbe kwako wakati huu wa siku ya leo ambao nataka kukuletea ili tuweze kugawana, hata ingawa wakati huu hatukutaniki makanisani, lakini Mungu amenijalia siku hii niweze kunena pamoja naye na kutia moyo wako nguvu katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuingie katika neno ambalo tutasoma katika Yeremia 13 na mstari wa kwanza, na tutateremka hapo chini na tusikie yale ambayo Mungu aliyanena pamoja na mtumishi wake. Maandiko inasema ya kwamba Bwana akaniambia hivi, enenda ukajinunulie mchipi wa kitani, ukajivike viuno, wala usiutie majini. Basi nikanunua mchipi sawasawa na neno la Bwana, nikajivika viunoni. Nalo neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, toa mchipi ule ulionunua ulio viunoni mwako, kisha ondoka, enenda mpaka mto Frati, ukaufiche huko katika pango la jabali. Basi nikaenda nikauficha karibu na mto Frati kama Bwana alivyoniamuru. Hata ikawa baada ya siku nyingi, Bwana akaniambia, ondoka, enenda mpaka mto Frati, ukaotoe ule mchipi niliyokuamuru kuuficha huko. Ndipo nikaenda mpaka mto Frati, nikachimba, nikautoa ule mchipi katika mahali pale niliyouficha. Na tazama, mchipi ulikuwa umeharibika, haukufaa tena kwa lolote. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, Bwana asema hivi, jinsi hiyo hivyo nitakiharibu kiburi cha Yuda na kiburi kikuu cha Yerusalemu. Watu hawa waofu wanaokataa kusikiliza maneno yangu, wanaokwenda kwa usubafu wa mioyo yao na kuufuata miungu mingine ile kuitumikia na kuabudu, watakuwa hali moja na mchipi huu usiofaa kwa lolote. Maana kama vile mchipi unavyoshikamana na viuno vya mtu, ndivyo nilivyoshikamanisha nami nyumba yote ya Israeli na nyumba yote ya Yuda, asema Bwana, wapate kuwa watu kwangu mimi na jina na sifa na utukufu, lakini hawakutaka kunisikia. Hilo ndilo neno la Mungu ambalo nataka tulione siku ya leo, ambalo lilinenewa mtumishi huyu wa Mungu ambaye anaitwa Yeremia, ambaye alikuwa ni nabii. Na neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana akamjia Yeremia na akamwambia kwamba aende katika soko na ajinunulie mchipi, kisha aufunge katika kiuno chake. Na hivyo ndivyo Mungu alitaka huyu mtumishi wa Mungu afanye. Na baada ya kununua mchipi na kufunga katika kiuno chake, maandiko inasema ya kwamba baada ya muda usio mrefu Yeremia akanenewa na Mungu mara tena na akaambiwa ya kwamba toa huyo mchipi, nataka uende katika mto Farati na uende uuzike huko, uende uzike. Yeremia akafanya kama jinsi Mungu alivyomwamuru, akautoa ule mchipi na akaenenda katika mto Farati na akauzika mahala pale kama jinsi alivyoaliviwa. Na maandiko inasema ya kwamba kisha baada ya muda ambaye uliendelea, maandiko haineni ni muda gani, lakini maandiko inasema ya kwamba Yeremia tena akanenewa na Mungu na akaambiwa, enenda katika ule mto mahala ambapo uliweka ule mchipi na uende utoe uchipe, utoe mchipi huo. Na Yeremia akatii Mungu na akafanya kama jinsi ambavyo Mungu alivyomwamuru. Na hapo maandiko inasema ya kwamba alipoenda na kutoa ule mchipi mahala ambapo ulikuwa, Huu mshipi ulikuwa umeharibika ukakosa maana, ulikuwa umeharibika, ulikuwa umeoza, ulikuwa ni mshipi ambaye hauna maana tena. Na maandiko hapo ndipo Mungu akanenea Yeremia akamwambia ya kwamba jinsi ambavyo ulivyonunua ule mshipi na ukaufunga kiunoni mwako, jinsi ambavyo ulivyoshikana na mwili wako, hivyo ndivyo nami Mungu nilikuwa nimeshikana na wana wa Israeli ambaye ni wana wangu. Na maandiko inasema ya kwamba akamwambia, sasa jinsi mshipi ulivyo wakati huu, vile ambavyo umeoza na umekosa maana yeyote, hivyo ndivyo wana wa Israeli walivyo wakiwa mbele zangu. Kwa sababu hawa wana wa Israeli wamekosa kunitumikia mimi na wameanza kuabudu miungu mingine, wamekosa kutii maagizo yangu, wameanza kuangalia kwingine, wanafanya mambo yasiyofaa kitu chochote. Kwa hivyo hivyo ndivyo walivyo kwa wakati huu. Kwa hivyo hapo Mungu anamaanisha ya kwamba alikuwa ameondoa uso wake, alikuwa sasa amewakataa hawa watu, alikuwa ameona huyu uovu. Na hapa ndipo maandiko inasema ya kwamba maana kama vile mshipi unavyoshikamana na viuno vya mtu, ndivyo nitakavyoshikamanisha nami nyumba yote ya Israeli na nyumba yote ya Yuda, asema Bwana, wapate kuwa watu kwangu mimi, na jina na sifa na utukufu. Lakini hawakunisikia. Watu hawa wana wa Israeli hawakuweza kumsikia Mungu. Walikataa maagizo ambayo waliagizwa na Mungu. Walikataa kusikia yale ambayo Bwana alikuwa anawanenea. Walipata njia zingine, waliabudu miungu mingine. Kwa hivyo Mungu naye akakasirika na ananena na kusema ya kwamba basi kama jinsi ambavyo hao watu kwa sababu wamegeuka na kuja kwa kufanya ama kuwa na njia zingine, hao watu hawakunisikia kamwe. Basi kama ni hivyo, hao watu nimewakataa. Inaonekana ya kwamba Mungu aliwakataa hawa watu, aliondoa uso wake kwao. Na sana sana ukisoma katika maandiko unasikia kwamba kila wakati ambapo Mungu aliondoa uso wake kwa watu wake wana wa Israeli, kuna mambo ambayo yalikuwa yanatukia, na hata kama ni vita, hawa wana wa Israeli walikuwa na kupigwa sana na maadui zao, kwa sababu uso la Mungu haumo upande wao. Kwa hivyo nataka kusema hata siku hii ya leo ya kwamba kama jinsi ambavyo Mungu amenena katika maandiko yake, jinsi ambavyo tulikuwa na upendo mwingi sana hapo mbeleni, tulikuwa tunafanya kazi za Mungu hata bila wakati mwingine kuambiliwa, hata wakati mwingine bila kusukumiwa. Lakini sasa imefika wakati ambavyo watu hata hawapendi kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Imefika wakati ambavyo watu upendo umepungua. Umefika wakati ambapo hata watu hawashughuliki na kazi za Mungu, wanaabudu hata miungu mingine. Mahali ambapo wanaambiwa wahudhurie, hata kama ni shirika za Mungu hawataki kuhudhuria. Makanisa unaona watu wanalegea hata kuenenda makanisani. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna miungu mingine ambaye sasa wamejitwalia na ndio wanayeabudu. Lakini Mungu kama vile maandiko ambavyo imetunenea siku ya leo ni ya kwamba Mungu alikasirika kwa sababu ya wana wa Israeli na akaleta jambo hilo kwa mtumishi wake ambaye ni nabii Yeremia, na akamwambia ya kwamba nenda ujinunulie mshipi. Na tunataka kukuonyesha jinsi ambavyo hawa wana wa Israeli walivyo. Uende ujinunulie na walivyokuwa hapo mbeleni, uende ujinunulie mshipi alafu ujifunge kiunoni. Hivyo ndivyo nilishikana na wana wa Israeli. Lakini baadaye walipoendelea na kulegea na kunizoea, sasa wakaanza kwa kunitoroka, wakaanza kuabudu miungu mingine, wakaanza kufanya mambo mengine ambayo hayafai. Sasa atazama jinsi walivyo wakati huu. Kama huo mshipi ndi jinsi ulivyo, hivyo ndivyo hawa wana wa Israeli walivyo. Watu hawa waovu wanaokataa kusikiliza maneno yangu, sasa wamekuwa ni watu waovu, wanakataa kusikiza maneno ya Mungu wetu, wanaokwenda kwa uchupavu wa mioyo yao na kufuata miungu mingine ili waitumikie na kuiabudu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na nataka kusema siku ya leo, wewe ambaye Unanitazama mahala uliko, ya kwamba kuna uwezekano haya mambo ndiyo Mungu ameyatazama, kwa sababu mambo yameharibika wakati huu. Watu wameabudu miungu mingine, watu wameelekea kwingine, watu wameachana na Mungu, wameacha neno la Mungu. Hata ingawa wengine wanahudhuria hata makanisa, lakini wameacha mambo ya Mungu, wameacha kuwa na usafi, wameacha kuwa jinsi ambavyo walikuwa na kumwogopa Mungu pale mbeleni, naye Mungu amekasirika. Na ndiposa unaona hata wakati kama huu tunalia, wakati kama huu tunaomboleza kila mahali katika nchi yetu ya Kenya, tunaomboleza katika ulimwengu, tunaomboleza kwa sababu ya huu ugonjwa ambao umetokea wa COVID-19. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba siku hii ya leo ni vema tumrudie Bwana, ni vema tuachane na miungu ambaye ni miungu mingine, tumuombe Mungu aliye uhai, Mungu ajibue hata maombi yetu. Mungu ambaye alikuwa na Elijah wakati ambapo walikuwa katika ule mlima wakiwa na wale manabii wa Baali, alipoomba Mungu wake, Mungu wake alileta jibu, lakini Mungu wa manabii hakuleta jibu, na wote waliangamizwa kwa sababu ya jambo hilo. Wao waliomba hata muda mrefu kuliko Elijah, kwa sababu waliomba kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini Mungu wao hakuwajibu. Lakini huyu Mungu wa Eliya alipokaribia kwenye madhabahu, alipoyaunda madhabahu yake vizuri, akakaribia mahala pale, aliitana Mungu wa Ibrahimu, akaitana Mungu wa Isaka, akaitana Mungu ya Yakobo, naye akashusha moto na akachoma lile dhabihu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa amekaa vizuri mbele za Mungu. Mungu huyu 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 ndiye anayetaka hata wakati huu tukae tukiwa wasafi, tukiwa mbele zake, tukae watu waaminifu, watu ambao wana mwelekeo mzuri, tukiwa mbele zake, na ili tuweze kuponyewa nchi yetu, ili ulimwengu uweze kuponya kwa sababu ya kumrudia. Kwa hivyo ni ombi langu mahala ambapo uliko wewe ambaye unanitazama, unanisikiza, ni ombi langu ya kwamba utageuza mienendo yako. Sasa utakaa mienendo yako utailainisha, na ili Mungu aweze kufurahishwa na mienendo yetu, mimi pamoja na wewe, na ili aweze kuturejeshea uso wake, na ili atuondolee janga kama hili katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo neno la siku ya leo lilikuwa ni neno na ujumbe wa kukuambia kwamba ni vizuri tumrejelee Mungu, kwa sababu tulitoka kwake, tulienenda mahala kwingine kuabudu miungu mingine, kufanya mambo mengine, lakini siku ya leo ni ombi langu ya kwamba mahali uliko hautakuwa kama ule mchipi ambao uliharibika ukakosa maana, lakini sasa tutashikana pamoja tena na Mungu, na ili Mungu aturejeleshee ule utukufu wake na hali hiyo ya hali ya kawaida, na mambo yarejee kama jinsi ambavyo yanatakiwa kuwa, kwa sababu kama hata kama uchumi wa nchi umeharibika, biashara haziendelei vizuri, miji mingine imefungwa, ni kwa sababu ya hili ugonjwa, kwa sababu kuna janga ambalo limetokea, na hili lote linatokana kwa sababu tulimwasi Mungu, Mungu amekasirika. Kwa hivyo wapendwa, mahali mlipo, tumrejelee Mungu mara tena, na ili naye aweze kuturejelea, na ili mioyo yetu ipate kuzidi kuwa na furaha, na ili hata makanisani tuwe na nafasi ya kuwa tukija kama jinsi ambavyo tumezoea kuja kumwabudu Mungu wetu, kwa sababu kanisa ndilo mahali ambapo watu ambao wamekimbizwa wanatorokea. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba mambo yatarudia hali yake kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo mbele, kwa sababu watu watakubali kwa kufanya yale ambaye Mungu anaona sisi tuna shukisho mbele yake. Kwa hivyo nataka tuombe mahali uliko katika jina la Yesu Kristo, na ili tuweze kuweka tamati la neno la siku ya leo. Tuombeni. Mungu wetu na Baba yetu ishiye milele, twaja mbele zako tukishukuru na kulinua jina lako. Umenena pamoja na mioyo yetu Mfalme, jinsi ambavyo ulimsaidia huyu mtumishi wako na kumuonyesha na kumfundisha jinsi wana wa Israeli ambavyo walikuwa wamekaa. Ukamwambia kwamba aende sokoni na ajinunulie mchipi na ajifunge kiunoni, kudhihirisha kwamba wana wa Israeli walipokuwa wasafi wakiwa mbele zako walikuwa wameshikana na wewe. Lakini baadaye mchipi yule alipouweka kule mtoni na ukaharibika, ukasema ya kwamba hivyo ndivyo wana wa Israeli walivyo, kwa sababu waligeukia miungu mingine na wakakukataa. Ewe Mungu, ninaomba utusaidie ili Bwana tuweze kukurejelea tena na kuendelea kadri mapenzi yako yalivyo, kukusifu na kukuinua ewe Mungu tu katika jina la Yesu Kristo. Baba, Tusamehe kama tumekukosea, samehe nchi yetu kama imekukosea, wafalme wetu kama wamekukosea, wote watawala katika nchi yetu ya Kenya na katika ulimwengu kote, katika jina la Yesu Kristo. Na ili utuondolee hata hili janga ambaye ni janga ambaye limeweka hofu ulimwengu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, amini ya kwamba utafanya hivyo. Naomba nikiamini ya kwamba Bwana umetubariki na utazidi kutubariki na kutuonekania, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba na hata kushukuru.